Kisha mkataba wa mwezi mmoja. Lakini pia tunaambiwa Clatous Chota Chama zaidi ya asilimia 85 inawezekana akaenda kujiunga na Young Africans kwa sababu mpaka sasa hivi Simba ofa ambayo wamepewa hawajaweza kuifikia.
Yes, Clatous Cleta Chota Chama. Mimi ndio mchezaji ambaye, mimi ndio mshabiki pekee ambaye nilimpa majina mengi sana Chama. Majina zaidi ya 8 kama unakumbuka. Nilimuita kwamba ni Clatous Cleta Chota, Segi Busquets, Luka Modric, Toni Kroos, Xavi Iniesta, Iniesta, Andre Iniesta, Chota Chama. Unaelewa vizuri? Majina
Bado yapo nyota zake bado zipo au unayaondoa?
anayaondoa kuanzia leo kwa sababu ameanza kuelekea utopolo na kuna asilimia zaidi ya 90 anakwenda Yanga. Ni confirmed. Nilikuwa Dodoma juzi, nilialikwa bungeni na mheshimiwa na nilikutana na msaidizi wa mheshimiwa, nikaona kile ambacho kinaendelea kati ya Chama na upande wa pili, maana yake Chama na Yanga. Kuna
Mheshimiwa gani?
siwezi kumdisclose, hiyo ni confidential kwa sababu hawezi kunipa ubuyu tena. Kwa hiyo chatting kila kitu nilikuwa naona kati ya Chama na viongozi wa upande wa pili. Kwa hiyo niseme tu Chama bye bye Simba, na ndio maana ameamua kuongeza ofa. Ameleta mahitaji makubwa kwenye bodi ili bodi ishindwe, iwe rahisi yeye kwenda upande wa pili. Mahitaji ambayo ameleta Chama na kiwango ambacho amekitoa msimu huu.
Sio Simba na nyinyi mlikuwa mnamtegea kwamba mmetaja kiwango kidogo, kwa sababu na nyinyi inatajwa mmetaja kiwango kidogo ili na yeye akatae mumwache.
Kaka, milioni 200 ndogo. Kaka, milioni 200 kwa Chama huyu si ni ndogo?
Kwa CV ya Chama.
Sio ndogo brother. Milioni 200 afu mshahara wake ubakia ule ule milioni 27 kwa mwezi. Sio hela ndogo bro. Chama anavuta parefu, milioni 27 kwa mwezi.
Ndio.
Clatous Cleta Chama milioni 27 Simba inampa kwa mwezi huu.
Sasa umri wake na signing fee mtu si ndio unaona ya kumalizia?
Sasa kwa nini sasa ukiangalia performance ambayo Chama ameionyesha msimu huu na msimu uliopita, sio kumpa milioni 400 anayotaka yeye.
Mbona Yanga wametoa?
Yanga wametoa sababu anataka kuikomoa Simba. Na yule mchezaji yule wamemwimba madirisha manne. Kila mwaka amekuwa akiimbwa na kusajiliwa na nani? Na Yanga. Lakini anacheza wapi? Simba. Rais wao mwenyewe Hersi Engineer alishawahi kukiri kwenye moja ya chombo cha habari. Akasema Chama is the one of the best midfielder we have in this country. Kama unakumbuka. Maana yake kwa na appreciate Chama ni mchezaji ambaye anamtamani siku nyingi kuwa naye, kufanya naye kazi. Kwa wao yes amefanikiwa sababu anakuja kuna wakati sahihi ambako Chama hana performance nzuri kwenye klabu ya Simba, wakati huo Chama anahitajika wapi? Na Yanga. Na ndio maana yeye
Utajisikiaje sasa ukimwona anashuka kwenye bango? Kwa sababu wamesema namna ambavyo atamtambulisha picha yake itashuka kwenye bango siku ambayo unamuona pale Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, na majina mengi ambayo umempa, anashuka kwenye bango.
jambo la kawaida Chama tu aende. Anataka kwenda aende kwa sababu kuweka mabango yeye sio mtu wa kwanza kuweka mabango, na za Cuba zinakwambia bango kutoka Kariakoo pale Msimbazi opposite, bango kutoka moja, la pita kwa fire, la tatu askari monument pale posta kuna kitovu cha Dar es Salaam litawekwa pale, na mabango yameshaprintiwa Magomeni pale kwa designer mmoja na mhifadhi, kwa sababu ya kibiashara siwezi kutaja hapa, na mhifadhi yameprintiwa mabango ya Clatous Cleta Chota Chama, na mimi nimetumiwa mpaka, unafahamu ile WhatsApp ukitumiwa one view ukifungua tu unaangalia afu kinafutika, husave.
Inaondoka.
Mabango yameshaandaliwa, sio nzuri? Yes, nikatumiwa mzee za Cuba hiyo.
Amevaa uzi gani sasa hapo?
Amevaa uzi wa kijani.
Wa kijani wa msimu ujao.
Wa msimu ujao.
Maana yake tayari hadi jezi designing tayari washafanya.
Washamaliza seri ya ngoma, ishamaliza kila kitu. Si ushasikia ushatangaza kila kitu. Wanasubiri tu kuzindua. Kwa hiyo niseme tayari washamwandalia kila kitu na Chama na afya nao. Mimi nilikuwa niko Zanzibar Mapinduzi Cup, nikakutana na kiongozi mmoja kwenye kamati tendaji ya klabu ya Yanga. Chama anapiga simu mbele yake. Nipo naye Chama, ambaye unaona Chama anapiga simu. Mwache aende baba.
Mapinduzi.
Mapinduzi mwezi wa kwanza mwaka huu. Mimi simekaa Zanzibar wiki tatu hujui.
Najua.
Ndio shabiki pekee nilikuwa nakaa apartment expensive kwa mashabiki wote. Apartment 300,000 kwa siku moja. Na nimekaa siku 21, shilingi ngapi hizo? Wewe acha Dr. Mo, mimi Dr. Mo bwana. Unaona vizuri? Kwa kapigwa simu mbele yangu. Anasema unaona Chama asumbua sana, tunamchukua msimu ujao. Akasema basi mchukueni. Kwa hiyo hizi fitina zimeanza zamani.
Zamani.
Kimya kimya. Ndio maana Chama unaona kuna mechi za dabi ya perform. Wewe mechi ya dabi lini perform Chama zaidi ya mwaka 2019? Hachezi kwa kiwango kwa sababu tayari ana vinasaba na wao. Aende fresh. Mimi sio tu uongozi wangu, wamwachie aende.
Kwa hiyo unataka useme Chama zile mechi akiwa anacheza na Young Africans inakuwa ni kwa sababu wanakuwa kwa sababu labda ulizozitaja hizo, kwa maana kumcontrol vile.
Hizo sababu pia zipo za nje ya uwanja. Si vipo hivyo vitu. Kwa hiyo sema tu nimwambie tu mwenyekiti wangu Salim Abdalla Tagene, tajiri Salim Abdalla Tagene, bosi wangu huyo. Mwenyekiti wa bodi kabisa, mwenyekiti mbobevu kabisa, kwamba amwachie tu aende. Aende kule anakotaka kwenda. Mke akitaka kuondoka, usimlazimishe, mwache aondoke sadede. Ataweza kutia sumu kule chakula ukafa, kwa sababu ndio unalala naye ndani.
Mke akisema nataka kuondoka, mwache aondoke.
Lakini watu wanapata shaka sana kwa kuona maana wachezaji wengi sana ambao mnahusishwa kuondoka au kwa maana kuwaondoa.
Wanawake wako wengi. Ni wawili tu, sio mmoja.
Kwa maana Inonga pia naye inasemekana yes, maanake ameshaanza kuleta matatizo, lakini pia miongoni mwa wachezaji wengine ambao mtawapiga panga mnachana nao akina Luis Jose Miquissone ambao ni wachezaji wakubwa kwenye kikosi.
Asa Inonga si mtu wa kujivunja.
Kwa almost wachezaji 9 mpaka 8 ambao mnatakiwa mmewasajili wa maana.
Simba tutaacha wachezaji 9, lakini miongoni mwa wachezaji ambao tutawacha ni wale wachezaji ambao sio waaminifu. Wachezaji wote ambao hawawezi kutumikia klabu yetu kwa uaminifu mkubwa. Kwa uaminifu mkubwa tutawaacha.
Haya, nani wa kwanza sio mwaminifu?
Unaona vizuri? Wapo wanajijua, sisi kuwataja. Kwa hiyo Inoki Inonga kujivunja kwake aendelee kujivunja. Na sisi tunaomba Mungu aendelee kukaa benchi hivyo hivyo mpaka msimu unaisha. Akae benchi. Kaa benchi. Inonga huyu kweli beki la Afcon unakuja kucheza upuuzi pale uwanja wa Jamhuri pale unajivunja. Mtu Koplo Mbangula, Samson Mbangula ana score kirahisi. Kweli beki la Afcon. Wewe Inonga unajivunja mechi ya dabi dakika 9 unajivunja kweli wewe Inonga. Sisi hatutaki wachezaji wale, tunataka wachezaji ambao wako serious. Na mwaka huu sasa sikiza. Mchezaji ukizingua, sisi hatudili na viongozi, si Mangungu, si Trageni. Sisi tunadili na mchezaji mwenyewe, tunadili na wewe. Yaani ali mbuzi ukizingua ali jembe.
Mnafanyaje? Mnafanyaje?
Ali ukizingua tunakuzingua sisi.
Mnafanyaje?
Haki ya Mungu nakwambia.
Mnafanyaje? Mbona mmeshaanza kupanic sasa?
Wachezaji sikiliza, wachezaji wetu watuzingua sana. Tumeshakuwa pole kupitiliza.
Mmechoka.
Sasa hivi tuna mpango mkakati.
Shule mnaweka pembeni.
Mchezaji kutuzingua sisi na sisi tutakuzingua tunavyojua, kiuniuni, kimjini mjini na sisi tunajua.
Dr. Mo. Dr. Mo, shule mnaweka pembeni. Shule mnaweka pembeni.
Kama unajua mbele na sisi tunajua nyuma bwana. Wewe hali vipi bwana wewe? Ukiajiriwa na Simba, tumikia Simba kwa uaminifu mkubwa, kwa weledi na maarifa, professionalism entity uziingize hapo. Simba inakupa mshahara na hela nyingi, na watu wanawekeza pakubwa. Mioyo ya Tanzania zaidi ya nusu ya Tanzania, zaidi ya nusu ya Tanzania milioni 61 ni Simba. Leo unatuletea mambo ya hovyo kabisa uwanjani, unajivunja, si unafanyaje? Kaka, hatuwezi kumlaumu Mangungu wala si Trageni, tunadili na wewe. Si unanielewa vizuri?
Mnataka muonyeshe action.
Kaka, nakwambiaje msimu huu? Kaka, natamani tarehe ziwahi kufika, afu uone action zetu tunazozifanya.
Udokta unaweka pembeni.
Kaka, sio dokta, tutakuwa machizi. Yaani mchezaji ukizingua, kwa kweli umezingua kweli kweli. Una masiara yako, umezingua yako na mambo yako umeweka weka. Tunadili na wewe ali mzuri.
Lakini wengi si watakuwa wapya sasa, watakuwa wafahamu zile falsafa.
Ndio hizi zinawafikia sasa, hizi si maiki.
Huko huko walipo huko.
Yaani vyombo vikubwa hivi babu. Hivi vyombo vikubwa hivi. Wanasikia.
Sasa mtu atakuwa anaogopa.
Mwaka kesho mchezaji kutuzingua, tunakuzingua. Hatulaumu mtu ambaye hivi wewe ajivunja ndio Kinonga nikampiga kelele again. Umpige kelele Modeuji. Si mambo ya hovyo. Umejizingua ndio Kinonga, tutazingua na wewe. Tukwambia ndio Kinonga umezingua. Mkakati huo upo. Kimya kimya tunakwambia ndio mzee wa kubwa nakupa. Upo. Watatuona wabaya wachezaji wote. Na mimi sina rafiki, mimi sio rafiki wa mchezaji ambaye haperform vizuri uwanjani. Na mimi sio rafiki wa mchezaji ambaye hapendi timu yangu. Kama unapenda timu yangu ya Simba, una perform vizuri, unatimiza wajibu wako, mimi rafiki yako sana. Na nitakuimba sana, kulingana na Mike, nitakusifia sana, hakuna kama wewe. Wewe hatari baba. Lakini unaleta mambo yako kaka, tafadhali Sadede, tutalaumiana msimu ujao. Njoo Simba Sadede, alafu uone kivumbi msimu ujao. Yaani ukichukua namba wewe Simba msimu ujao Sadede, uwe kweli umejizatiti, makando kando hauna, masuala ya kujivunja hauna, ila ukileta mambo yako ya kihuniuni. Sio yetu mjini tumekaa Kariakoo hapo, tunajua uhuni wote, tunajua uhuni wote tunaujua.
Mzee wa Cuba, naona mmeingia wenyewe sasa hivi mzigoni, manake wachezaji mnaanza kusajili wenyewe. Juzi baada ya mechi dhidi ya Tabora United pale tunaona kijana Najim Alcantara baada ya kuuasha sana kaonekana pale bwana kumpa mashavu na ukawashauri uongozi wa Simba wamsajili bwana mdogo.
Ni mchezaji mzuri Naji Musa, mchezaji ambaye ana full package. Kuna eneo la kiungo well organized, mchezaji ambaye anakurahisishia kazi nyingi sana kufanya, hasa ukiwa playmaker mbele na ukiwa center striker. Mchezaji ambaye anafanya good link. Unajua hakuna mpira unachezwa na maboksi mawili, boksi la mpinzani na boksi la adui la kwako wewe. Namna gani ambavyo unafanya transition to defensive na transition to attacking pamoja na good finishing, ndio mpira tu. Hapa katikati kuna mtu mmoja tu good linker, kiungo ambaye ndio uti wa mgongo. Kama hauna huyo bora, maana yake wewe una timu yako wewe huna. Ndio maana watu wengi wanaofungwa kiungo anakuwa hajafanya kazi. Kwa hiyo binafsi nimeona kiungo mzuri ambaye ni kiungo ambaye anaweza kacheza kokote. Hata Simba anaweza kacheza, hata Azam pia anaweza kacheza, hata Yanga. Ni kiungo mzuri ambaye kuna vitu vidogo akiongezewa na walimu wakubwa kama Florent Ibenge au Chuen Chavez, unaona vizuri, anaweza akawa ni zaidi ya huyu ambaye tunamuona pale akicheza Tabora United.
Miguel Gamondi.
Ana confidence ya kutosha, ana maamuzi, right decision, Anaweza kapiga, anaweza kashoot, lakini pia na akili ya kuliona goli, anajua kufunga. Kwa nini nisimpende kiungo kama huyo? Mimi ni footballer ba. Na ndio maana nimeanzisha taasisi ya Dr. Mo Sports Management, taasisi kubwa sana ambayo inasimamia wachezaji. Inawezekana pia nikamsaini Najim Musa kwa taasisi yangu ya Dr. Mo Sports Management ambao
Una wachezaji.